Ni ujanja au ni ushamba? Mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz Nasib Abdul ambaye ametengeneza rekodi zake kubwa sana ambazo hakuna ambaye amezivunja, labda wanamuziki ambao wanakuja wataweza kuzivunja au na wao watatengeneza rekodi zao wenyewe. Diamond amekuwa akitengeneza rekodi zake na kuzivunja mwenyewe, lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz ameupa thamani muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi tunaona vijana wakipata mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia tumeona vijana wakiwa wana perform show ambazo zinawaingizia hela, yani mwanamuziki anatoa nyimbo mbili tatu, anavimba na magari makali, anapata endorsement za kutosha. Hivyo muziki wa sasa umekuwa tofauti na wa zamani, na yote hayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz na kuonyesha njia wanamuziki wenzake. Tukubali hilo. Je, ni ujanja au ni ushamba? Diamond Platnumz sasa ametoboa pua. Ikumbukwe 2016 Diamond alivaa kipini puani na hii ilileta mjadala mkubwa sana. Watu wakasema, vipi tena kijana wetu, huko wapi unaenda? Unaelekea wapi mzee mwenzetu? Lakini sasa hivi ameonyesha video kupitia Insta story yake, na video hii tumekuwekea hapa. Diamond ametoboa pua akiwa nchini Malawi. Alienda huko Malawi kwa ajili ya kufanya show yake. Nilipita Twitter nikaona moja ya mjadala mzito kabisa unaohusiana na swala la kutoboa pua. Watu wakasema mbona kama hii sasa inakuwa inavuka mipaka sasa, huu sio utamaduni wetu. Watu wakasema bana, sasa hivi watu hatuishi na mambo ya utamaduni, kila mtu anaishi life lake. Lakini pia kuna mtu akasema bana, kwa hiyo kina Tupac wakitoboa pua wao ni magangster, lakini wanamuziki wetu wa Bongo Flava hapa Bongo tukitoboa pua au wakitoboa pua wao ni mashoga, yani wao ni magai. E bana, ni ujanja au ni ushamba? Tuachie comment yako kupitia YouTube channel ya Motown TV. Mimi naitwa kaka mkubwa Said Mbegu. Ujanja au ushamba kutoboa pua? Mimi sijui, tuachie comment yako hapo.